Naam, ikiwa ni mfululizo wa update zetu kutoka Talent Online TV, hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Tunakushukuru kwamba tayari ushafanya kuwa mwanafamilia wetu na kuhakikisha kwamba habari zetu za michezo zote unazipata, ikiwa ni siku 7 za wiki, masaa 24, basi tunahakikisha na sisi tunakuwa na wewe sambamba. Na mezani kwangu nina habari ambayo inaniambia Kaze Noma, pitisha panga kali pale Yanga. Ndio, ni kwamba kumekucha, ndivyo utakavyoweza kusema hivi sasa. Ni baada ya wachezaji wa Yanga kuanza kuaga wenzao wanaotarajia kuachwa na wengine kutolewa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili msimu huu. Lakini hivyo ni katika kuendelea ama kuelekea usajili wa dirisha dogo ambalo linatarajiwa kufunguliwa Desemba 15 mwaka huu, na tayari Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Mrundi Saido Ntibazonkiza. Lakini timu hiyo iliyokuwepo katika mipango ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara pia ipo kwenye mipango ya kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji katika dirisha hilo dogo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kocha wa Yanga Cedric Kaze ndiye amependekeza kuwatoa mastaa hao kwa mkopo kwa lengo la kupata nafasi ya kucheza ili warejeshe viwango vyao. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha huyo amefurahishwa na viwango vyao, lakini anawatoa kwa mkopo kutokana na kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi chake. Alisema kuwa baadhi ya wachezaji wameondoka tayari kwenye kambi ya timu hiyo kwa muda mrefu. Kati yao ni Abdulaziz Makame aliyekuwepo kwao visiwani Zanzibar akisubiria wapi atakapopelekwa kwa mkopo. Aliwataja wachezaji wengine watakaotolewa kwa mkopo ni Juma Maadhi, Adem Saleh, Waziri Junior, Paul Godfrey, lakini pia Saidi Makap na Abdallah Shaib Ninja. Lakini kocha wa Yanga Cedric Kaze naye anasema ni kwamba kocha tayari amekabidhi ripoti yake ya usajili ambayo imeanza kufanyiwa kazi kwa muda mrefu na viongozi ambao wamefanikisha usajili wa Saido atakayeanza kucheza ama kuichezea Yanga kuanzia Desemba 15 mwaka huu mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa. Katika ripoti hiyo pia kocha ametoa mapendekezo ya wachezaji wa kuwatoa kwa mkopo ambao wamepewa taarifa na uongozi na tayari wameanza kuaga kwa wachezaji wenzao. Makame yeye yupo muda mrefu ni kama amejitoa katika timu baada ya kusikia tetesi za kutolewa kwa mkopo na kocha kuwatoa kwa mikopo sio kwamba wana uwezo kikubwa wamekosa, hawana uwezo kikubwa wamekosa kuleta ushindani kwa wachezaji wenzao, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini Kaze hivi karibuni alisema kuwa hivi sasa siwezi kuzungumzia swala la usajili na badala yake akili yangu ama akili zangu nimezielekeza kwenye ligi na kikubwa ninataka kushinda michezo yote tuliyoibakisha na lengo la kuendelea kukaa kileleni kwenye msimamo. Huyo ni Cedric Kaze, kocha wa Dar es Salaam Young Africans, na wachezaji hao kusemekana kwamba anawatoa panga linawahusu. Haya, tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea pale Jangwani. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama bado basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.